Kabla ya kujenga nyumba yako, tafakari kwanza haya. Kabla ya kujenga nyumba yako, tafakari kwanza haya. Ni vizuri kama una mpango wa kujenga nyumba yako ya kuishi, ujenge kwa mfumo huu. Chumba chako wewe mwenye nyumba sasa, unayetaka kujenga nyumba, sio wewe fundi, wewe mwenye nyumba. Chumba chako ambacho ni master bedroom kiwe upande mwingine tofauti na vyumba vya watoto na wageni. Hapa ndio pa kuzingatia. Chumba chako ambacho ni cha wewe mwenye nyumba, ambacho tunaita master bedroom, kwa Kiswahili chumba kikuu, kiwe upande mwingine tofauti na vyumba vya watoto na wageni. Ukijenga hivi itakufanya uwe huru zaidi wakati ukiwa faraga na mkeo au ukiwa na mmeo. Kuna wakati kunakuwa na show kali kama za Manchester United kimataifa akiwa Old Trafford, zinapigwa pasi nyingi na magoli ya kutosha. Sasa basi, chumba kikiwa karibu na vyumba vya watoto, asubuhi mnaweza kujikuta mnashindwa kutazama watoto usoni. Hii itasababishwa na zile michezo iliyokuwa ikichezwa usiku, kwa fujo zilikuwa nyingi na kelele nyingi. Mwisho wa siku mnakuta mnaanza kuwaonea aibu watoto wenu. Kwa hiyo ni vizuri mkahakikisha chumba chako wewe mwenye nyumba kinakuwa pembeni, yani kisichangamane na vile vitu. Simaanishi pembeni basi kwenye ile jengo kiwe cha nje, hapana. Katika nyumba hiyo hiyo kwenye hii ramani, basi hiyo ramani ichorwe, chumba kiwe pembeni mwa vyumba vingine viwe upande wake. Ni vizuri kushauriana na mtaalamu wako mchora ramani mapema kabla mchoro haujakamilika. Pia vile vile mnaweza kushauriana hata na fundi wako, yule fundi anayekujengea. Mnashauriana, mnaangalia ni namna gani muweze kukiweka pembeni kusiwe na mwingiliano na kelele kati ya watoto pamoja na wenye nyumba au na wageni. Hilo ndio jambo la kuzingatia. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Kwa video zaidi, tafadhali subscribe channel hii unayoitazama kwa kugusa hayo maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, mkono wako wa kulia hapo hapo unayotazama, mkono wako kulia jiguse, kisha itatokea kengele na yenyewe pia utaigusa. Hapo utakuwa tayari umekamilisha kila kitu ambacho utaweza kupata habari zangu za mafunzo ya ujenzi wa nyumba kila ninapoziwekea katika chaneli yako pendwa. Karibu sana kwa elimu zaidi.